Matendo ya Mitume 8 mstari wa 34 hadi 38. Je, naweza nikabatiza kwenye mto tu? Lakini pia kuna mabwawa yanayo maji mengi, maji tele ni maji ya kuzama, yani uzame, sio kwenye kikombe, sio kwenye sahani, sio kwenye kibakuli, sio kwenye kijiko, la hasha, uzamishwe ndani ya maji mengi, na ukiwa umefundishwa yote uliamriwa na Bwana Yesu. Matendo ya Mitume 8:34.
Matendo ya Mitume 8:34 aya inasema, yule towashi akamjibu Filipo akasema,
Aya inasemaje? Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba,
nakuomba, nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani?
huyu nabii anasema mambo haya kwa habari ya nani?
Ni habari zake mwenyewe au habari za mtu mwingine?
Labda anajisemea mwenyewe, nabii labda anajitungia habari zake au za mtu mwingine.
Filipo akafunua kinywa chake,
Filipo akafungua kinywa chake
naye akianza kwa andiko lilo hilo
akaanzia pale pale alipokuwa akisoma yule mtu, yule Mkushi. Mkushi maana yake ni mtu mweusi, yaani Mwafrika. Mkushi ni mtu mweusi. Kwa hiyo huyu mtu mweusi, na ndipo unakuta watu wa Kristo wamekuwa wanasema imani ililetwa na wazungu. Wewe tuliletewa imani na Yesu Kristo, sio wazungu. Uliletewa imani na wazungu wewe, mimi nililetewa na Yesu Masihi. Hajashuka kutoka mbinguni, ila aliwatumia hao wamisionari kutuletea wokovu tuamini.
akamhubiri habari njema za Yesu.
Akamhubiria habari njema za Yesu,
Wakawa wakiendesha njiani, wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema, tazama maji ni haya,
Yule towashi akasema, tazama maji ni haya hapa,
ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
ni nini kinanizuia nisibatizwe?
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote.
Filipo akamuuliza. Kumbe itendo la ubatizo lazima uamini. Ndiposa tunamwambia Ivani, narudia tena kumuita Ivani, naenda tena kumfuata Ivani, rafiki yangu nampenda sana. Ngoja nimfuate Ivani. Ivani njoo twende tukabatize rafiki yangu. Twende tukabatize. Twende tukabatize Ivani. Sasa Biblia inasema ya kwamba je, unaamini? Anamuuliza, wewe Ivani, unaamini maneno ninayosema hapa? Ivani, wewe unaamini rafiki yangu maneno haya yanayosomwa? Hebu nyosha mkono mpokee Yesu. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono Ivani. Umpokee Yesu. Ivani, Yesu anakupenda. Nyosha mkono umpokee Yesu. Ivani, Yesu anakupenda. Unaona Ivani ananitazama tu maana haamini. Sasa wewe umebatizwa ukiwa mtoto, unasema umebatizwa. Wapendwa, narudia tena, umeliwa kekundu na keupe, uwe hujabatizwa, umeibiwa.
Amen. Amina.
Fanya toba, ujisalimishe kwa Yesu.
Ni kweli kabisa. Amina. Amina. Amina.
Tumeibiwa. Sasa Biblia
Naam.
inasema Ivani hajaamini, amenitazama tu, na hata kunyosha mkono hataki ili abatizwe, hata kusema ndio nakubali hataki.
Ndio. Hawezi kabisa. Hawezi kabisa. Hawezi.
Sasa bado hajaamini, hastahili kubatizwa, bado ni mtoto huyo, anatakiwa afundishwe kwanza, alafu aamini, afanyiwe nini?
Kweli kabisa. Naam, naam. Ndio. Ndio.
Ubatizo.
Amina.
Sasa wewe unayesema umebatizwa kwa kikombe, jitathmini mara mbili mbili. Sio mimi, ni neno la Bwana. Sasa msomaji, ikawaje baadaye?
Naam. Aya 37.
Ndio
Filipo akasema, ukiamini wote inawezekana. Akajibu akanena, inawezekana.
ukiamini kwa moyo wako wote inafanya nini? Inawezekana. Ndio.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndio nani?
Ndiye mwana wa Mungu.
Kumbe lazima uamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Anaweza kuokoa, sio Bikira Maria, sio Mtakatifu Mathayo, sio Mtakatifu Petero.
Amina. Amina. Amen. Ndiyo.
Ndipo kuja kuona Mungu akijalia kujifunza somo la wafu, utaona, utasikia Mtakatifu Mathayo tuombe, Maria Bikira tuombe. Maria hawezi kukuombea, yuko kaburini, amekwisha kufa huyo, hana tumaini tena. Wewe mwambie Yesu, nataka unisaidie niweze kuokolewa, nitubu, nijisalimishe kwako, niwe na wokovu kupitia msalaba.